Katika kuandaa maziwa yale ya watu wengi ambayo pia unaweza wakatumia kwa ajili ya biashara, vitu ambavyo unatakiwa kuweka kwenye maziwa ili maziwa yako yaendelee kuwa mazito na yasipoteze ladha. Maziwa fresh jamani, tunaongelea maziwa fresh. Unakuwa na custard powder kama hiyo hapo inavyoonekana. Hivi vingine ni viungo, lakini kama unatumia maziwa lita 1, maana yake utaongeza nusu lita ya maji kama hii niliyoongeza hapa, sababu na mimi natumia lita 1. Alafu utachukua kijiko kimoja cha custard, utachanganya kwenye hayo maji, utakoroga vizuri, utaweka kwenye maziwa yaliyochemka, utakoroga bila kuachia, kisha utaendelea kuweka viungo unavyovipenda. Mimi baada ya kuweka hivyo nitaweka mdalasini na karafuu mchanganyiko wake, na pia nitaweka iliki ya unga kwenye maziwa yangu. Kijiko chetu kimoja cha custard powder naweka kwenye maji, alafu unakoroga unakoroga, kwa sababu custard ina tabia kama ya ngano. Unakoroga kwa sababu hii ni starch. Unakoroga, alafu huu mchanganyiko sasa unaenda kuweka kwenye maziwa yaliyochemka ili kufanya maziwa yako yaendelee kuwa na ladha na mazito pia. Maziwa yetu ndio hayo yamechemka sasa. Maziwa yameshachemka, unavyoona yamechemka maziwa fresh yameshachemka. Unachukua ule mchanganyiko wako wa custard na maji naweka unaweka na kuendelea kukoroga. Ukishaweka hivyo hutaki kuachia, utakoroga mpaka maziwa yanavyochemka. Lakini hapa pia unaruhusiwa kuweka sasa viungo vyako. Kama mimi nilisema nitaweka mdalasini ambao una mchanganyiko na karafuu pamoja na iliki ya unga, ili maziwa yangu yawe niongezee ladha. Taweka nusu kijiko kidogo tu, sio nusu kijiko, ni kidogo, iliki kidogo na mchanganyiko wa mdalasini pamoja na karafuu kidogo kwenye chai yetu. Hivyo utaendelea kuikoroga mpaka itakapochemka. Ikichemka itakuwa tayari. Maziwa yako mpaka yachemke hivyo. Yakishachemka hivyo, utaweka sasa sukari kiasi unachopenda. Baada ya hapo, maziwa yako yatakuwa tayari kwa kunywewa na watu wengi. Utakuwa umetumia maziwa lita 1, nusu lita ya maji umeongeza pamoja na custard na kuweka viungo unavyovipenda. Asanteni.